Na wao kwa sababu walikuwa bado wanaendesha vyama ya kikabila. Tuliwakaribisha tufanye kazi na wao, lakini wamefika ndani ya Jubilee na leo wameharibu chama yetu. Leo chama ya Jubilee imesambaratika, na tunaambiwa katika Jubilee leo ati sasa tuwache kuunga chama ya kitaifa, chama ya watu Kenya wote, ati twende tuunge chama ya kikabila. Mimi nauliza nyinyi watu wa Bomet, munakubali turudishwe mahali ya ukabila ama tuendelee kuunganisha Wakenya wawe moja? Munataka Kenya iwe moja? Ile safari tulianza na Uhuru Kenyatta ya kuunganisha Kenya iwe moja, tuwe na chama ambayo inaunganisha Wakenya wote. Wale wanapanga njama kule Jubilee headquarters kusambaratisha chama ya Jubilee ili chama ya Jubilee ipoteze umaarufu, na wanatuambia wameenda kuungana na vyama ya kikabila. Tunataka kuwaambia hiyo njama yenu ya kudunisha umoja wa Wakenya kwa kusambaratisha chama ya Jubilee hamutafaulu, kwa sababu Wakenya wako macho. Sisi hatutarudi kwa vyama ya kikabila. Mkiharibu Jubilee, tuko na mbinu mpya, tuko na mpango ingine ya kuhakikisha ya kwamba umoja wa Kenya inaendelea mbele. Na ndio mimi nataka niwaambie mapema mchana kwamba we will not accept to be taken back to tribal parties. What you are doing to the Jubilee Party is evil, that you are trying to dismember and destroy a great party that we put together so that we can unify the people of Kenya. Today, a great party like Jubilee does not even have the means. It doesn't have a plan even to field candidates for members of parliament or governor, because they now have changed. They no longer believe in the unity of Kenya. They believe in tribal parties, tribal groupings, and tribalism. And I tell them that route, we are not walking with you. Sisi tutatembea barabara ya kuunganisha Wakenya wote. Tunakubaliana jameni? Tunakubaliana? Jambo la pili, mimi nataka niwaambie hivi. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi tulisema tutabadilisha msingi wa siasa ya Kenya, na siasa ya Kenya itakuwa siasa ya maendeleo. Tukajenga reli, tukajenga barabara nyingi ikiwemo barabara hii yenu, tukaunganisha stima sehemu nyingi Kenya, tukaunganisha maji sehemu nyingi Kenya, tukajenga Technical Training College including yenu ya hapa Sotik. Lakini wale wenzetu wengine ambao wanaamini mambo ya ukabila sasa wamekuja kwetu na wamekuja wakabadilisha priorities ya Jubilee. Ati leo wanatuambia priority ni kubadilisha katiba ili wangwana wapate vyeo. Sisi tunawaambia ile nafasi tulipatiwa na Kenya kama Jubilee, tuliwaambia priority ni Big Four. Kazi ya vijana, tujenge barabara, tuhakikisha kwamba kuna madawa, lakini wao wamekuja kubadilisha priority ya Jubilee. Ndio juzi ule mtu ya kitendawili anasema ya kwamba ati priority sio Big Four, ati priority ni kubadilisha katiba. Mimi nataka kumuuliza huyo mjamaa, hiyo maneno ulisikia wapi? Hiyo maneno ulisikia wapi? Wewe umekuja kubadilisha priority ya Jubilee kama nani? Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaulize watu wa Kenya. Leo katika taifa letu la Kenya tuko na shida kubwa ya mambo ya uchumi. Mimi nauliza nyinyi, priority ya Kenya leo ni kubadilisha katiba ama kurekebisha uchumi? Mimi nawauliza, priority ya Kenya leo ni kubadilisha katiba ama kurekebisha uchumi? Mimi nauliza nyinyi, priority ya Kenya leo Ni kubadilisha katiba tuwe na vyeo ama tubadilishe uchumi tuwe na kazi ya vijana? Nawauliza, priority ya Kenya ya leo ni makabila ama tuunganishe Wakenya wawe kitu kimoja? Kwa hivyo mimi nawauliza hawa ndugu zetu, wanatuambia ati wao wanaamini mambo ya ukabila, mpaka wanatuambia ati sasa tufanye lottery, nani atakuwa kiongozi wa kabila fulani ndio awe kiongozi wa Kenya. Sisi tunawaambia, my friends, politics in Kenya, leadership in Kenya, Kenya must be a democratic nation where leaders are elected on account of their vision, of their plan, of their agenda, not because of the ethnic community they come from.